Wapo wengi kwa mwaka huu 2024 wametimiza ndoto zao walizokuwa wakiziota kwa muda mrefu. Miongoni mwa hao ni mwanadada Aisha Masaka mwenye umri wa miaka 21.
Hamna kukata tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana.
Aisha ni mzaliwa mkoani Singida. Kupitia kipaji chake cha soka anaonyesha ulimwengu kwamba hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Safari yake ya soka ilianzia jijini Mwanza akiwa na Alliance Academy kuanzia mwaka 2018 hadi 2021 kabla ya kujiunga na Yanga Princess kwa kiwango kikubwa alichokionyesha akiwa anacheza ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania katika klabu ya Yanga Princess. Klabu ya BK Hacken ya nchini Sweden ilihitaji huduma yake na ikamsajili nyota huyo. Alicheza BK Hacken kwa misimu miwili pekee 2022 hadi 2024. Akiwa na klabu hiyo ya nchini Sweden aliandika historia ya kuwa mchezaji wa kike pekee kutoka nchini aliyecheza klabu bingwa Ulaya kwa wanawake. Baada ya kusajiliwa na klabu hiyo, Aisha Masaka akaandika rekodi nyingine muhimu ya kuwa mchezaji wa kike wa kwanza kutoka Tanzania kusajiliwa na klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza, huku kwa upande wa wanaume Mbwana Ali Samatta alifanikiwa kufanya hivyo mwaka 2020 aliposajiliwa na Aston Villa ya nchini humo. Katika upande wa soka la wanawake nchini, wapo wanawake wengine ambao nao nyota zao zimeng'aa kwa mwaka huu 2024 kwa kucheza kwa mafanikio makubwa katika vilabu vyao, akiwemo Clara Luvanga, nyota wa zamani wa Yanga Princess, kwa sasa anakipiga nchini Saudi Arabia katika klabu ya Al Nassr. Msimu jana alisaidia timu yake kushinda taji la ligi kuu na katika wafungaji katika klabu yake alishika nafasi ya pili akiwa na mabao 14. Kwa sasa Luvanga ni tishio katika ligi kuu Saudi Arabia na anatajwa kuwindwa na vilabu mbalimbali ulimwenguni vikiwemo kutoka nchini Marekani. Wapo nyota wengine wengi ambao wameendelea kufanya vizuri katika soka la kimataifa akiwemo Opa Clement anayecheza klabu ya Henan FC inayoshiriki ligi kuu nchini China na mshambuliaji Enekia Kasonga Lunyamila anayekipiga huko nchini Mexico katika klabu yake ya Mazatlan. Na kwa upande wa soka la wanaume, mchezaji wa klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia na timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo, mwaka huu 2024 umekuwa mwaka wa mafanikio kwake, kwani amefanikiwa kuweka rekodi ya kufikisha mabao 916 tangu aanze kucheza soka katika mashindano yote. Ronaldo mwenye umri wa miaka 39 ambaye pia anatajwa kuwa mchezaji bora muda wote, yaani GOAT, alisema kupitia vyombo vya habari anatamani kufikisha mabao 1000 kabla hajastaafu soka. Ronaldo pia ana mafanikio ya kutoa tuzo ya mchezaji bora dunia mara tano nyuma ya Lionel Messi ambaye ameshinda tuzo hiyo mara nane. Ronaldo pia anashikilia rekodi ya kucheza vilabu mbalimbali katika nchi tofauti. Alianza kucheza kwa Ureno na Sporting Lisbon, baadaye akaenda Manchester United ya nchini Uingereza, baadaye akaenda Real Madrid ya Uhispania, akaenda Juventus ya Italia na kwa sasa yupo Uarabuni Saudia akicheza Al Nassr. Na kwa upande wa muziki wapo wengi waliofanikiwa kwa mwaka huu 2024, akiwemo msanii wa muziki kutoka nchini Afrika Kusini Tyla Laura maarufu Tyla, binti mdogo mwenye umri wa miaka 22, alizua gumzo na kuzungumzwa na wengi katika tasnia ya muziki kote ulimwenguni. Katika tuzo maarufu duniani za Grammy zilizotolewa mwezi Februari mwaka huu mjini Los Angeles nchini Marekani, Tyla aliibuka mshindi katika kipengele cha Best African Music Performance kwa maana ya mtumbuizaji bora wa muziki kutoka Afrika, akiwashinda washindani wake kutoka nchini Nigeria ambao ni Asake, Burna Boy, Davido na Ayra Starr. Msanii huyo wa muziki wa mapiano aliweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutoa tuzo hiyo ambayo ilitambulishwa kwa mara ya kwanza mwaka jana 2023, ambayo inajumuisha muziki wa aina zote kutoka barani Afrika. Tyla baada ya kutoa tuzo hiyo pia aliweka rekodi ya kuwa mwanamke pekee kutoka Afrika aliyewahi kutoa tuzo za Grammy. Tyla ni mzaliwa wa Januari 30 mwaka 2002 mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Alipohitimu shule ya sekondari mwaka 2019 alijiunga na masomo ya chuo kikuu kusoma uhandisi, lakini baadaye safari yake haikufikia tamati baada ya kusitisha masomo na kujikita zaidi na muziki. Mwaka 2021 aliachia wimbo wa Getting Late akimshirikisha Cold Drink. Baada ya wimbo huo, lebo ya muziki ya Epic Records ya nchini humo ilimsaini na ukawa mwanzo wa mafanikio yake. Na kwa upande wa mchezo wa sarakasi nchini Tanzania hautazamwi kama fursa na walio wengi, lakini kwa Ramadhan Brothers wao waliona fursa na wameitumia. Mwezi Februari mwaka huu, nyota wa sarakasi Fadhili Ramadhani na Ibrahim Jobu maarufu kwa jina la Ramadhan Brothers walitoa tuzo ya ligi ya Fantasy katika mashindano ya kuonyesha vipaji maarufu kama America's Got Talent. Katika mashindano hayo, ndugu hao wawili waliwashinda washiriki wengine 9 na kutoa tuzo pamoja na kitita cha dola za Kimarekani 250,000 sawa na milioni 637 za Kitanzania. Ndugu hao wawili waliingia katika mashindano hayo AGT kwa mara ya kwanza katika msimu wa 18 mwaka 2023 na kumaliza nafasi ya 5. Mashindano ya America's Got Talent yalianza rasmi mwaka 2006 ambapo nia ya kuanzishwa ilikuwa ni kusaka vipaji mbalimbali nchini Marekani, na baadaye walipanua wigo na kusaka vipaji kote Ulimwenguni. Kama una kipaji unaweza kibadilisha kuwa fursa, ingawa kuna wengine wana vipaji lakini hawajavigundua bado. Je, mwenzangu, una kipaji gani? Kila safari huanza lakini baadaye hufika tamati. Katika mchezo wa soka pia kumekuwa na utamaduni wa wachezaji kustaafu kwa sababu mbalimbali ikiwemo kuzeeka, lakini wengine hupenda kustaafu hata kama umri wao unaruhusu kuendelea kucheza. Mwaka huu 2024, mkongwe na gwiji wa soka la Ulaya raia wa Ureno Kepler Laveran Lima Ferreira maarufu Pepe, mwezi Agosti mwaka huu alitangaza rasmi kustaafu soka muda mfupi tu mara baada ya kumalizika kwa michuano ya UEFA Euro 2024 iliyofanyika nchini Ujerumani kuanzia mwezi Juni na Julai. Pepe mwenye umri wa miaka 41 katika michuano ya UEFA Euro aliweka pia rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi katika michuano hiyo. Pepe amecheza vilabu mbalimbali ikiwemo vilabu vya Marítimo, FC Porto vyote vya Ureno, Besiktas ya Uturuki na Real Madrid ya nchini Hispania. Akiwa na klabu ya Real Madrid, Pepe alicheza kwa mafanikio makubwa. Alicheza misimu 10 ambapo alishinda ligi kuu ya Uhispania mara tatu, ligi ya mabingwa barani Ulaya mara tatu. Pepe alitumainiwa pia katika nafasi ya ulinzi na kiungo katika timu ya taifa ya Ureno. Alifanikiwa kucheza michezo 141 na kuisaidia timu yake ya taifa kushinda UEFA Euro mwaka 2016. Na kwa upande mwingine, kiungo wa mpira Mjerumani Toni Kroos naye aliamua kustaafu soka baada ya kucheza michuano ya mwisho ya UEFA Euro 2024 ambapo Ujerumani waliondoshwa katika michuano hiyo na Uhispania katika hatua ya robo fainali kwa kichapo cha bao 2-1. Kroos alicheza soka kwa mafanikio makubwa akicheza vilabu vya Bayern Munich, Bayer Leverkusen na Real Madrid. Akiwa na Real Madrid, klabu aliyocheza kwa misimu 10, alifanikiwa kutoa mataji 22 akishinda ligi ya mabingwa barani Ulaya mara 4, klabu bingwa ya dunia mara 5, UEFA Super Cup mara 4, ligi kuu Hispania La Liga mara 4, Copa del Rey na kombe la Hispania mara 4. Toni Kroos alizaliwa mwezi Januari 1990 nchini Ujerumani na amestaafu soka akiwa na umri wa miaka 34. Wachezaji wengine walioamua kutundika daruga mwaka huu 2024 ni pamoja na Mfaransa Raphael Varane aliyecheza vilabu mbalimbali kama vile Lens ya Ufaransa, Manchester United ya nchini Uingereza, Real Madrid ya Hispania na Como Italia. Raphael Varane amestaafu soka akiwa na umri wa miaka 31. Mchezaji mwingine ni Mhispania Thiago Alcantara aliyewahi pita vilabu vya Barcelona, Bayern Munich na Liverpool. Alikuwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Hispania kilichotwaa kombe la dunia mwaka 2010 dhidi ya Uholanzi lililofanyika nchini Afrika Kusini. Muitaliano Leonardo Bonucci akiwa na umri wa miaka 37 aliamua kupumzika kujihusisha na kazi ya soka. Bonucci amecheza vilabu mbalimbali vya soka ambavyo ni maarufu ulimwenguni ikiwemo Inter Milani, AC Milan, Juventus vyote vya Italia, Union Berlin ya Ujerumani na Fenerbahce ya Uturuki.